Na ili Yeriko ianguke, aseme siku ya kwanza Mungu aliwaambia waende wazunguke Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipana maelekezo wazunguke na wasiongee chochote. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya sita, siku iliyokuwa ya saba. Unajua watu wanasemaga tu Yeriko walizunguka mara saba, lakini hawakuanza mara saba, walianza siku ya kwanza wakaenda kwa maelekezo, wakarudi tena kambini. Ile siku ya saba Mungu akamwambia Joshua, waambie makuhani wachukue zile pembe saba, na zile pembe saba watakazozichukua mwende katika ule mji mzunguke mara saba. Mtakapozunguka mara saba, hawa makuhani wapige hizi pembe, na watakapozipiga hizi pembe watu wapige kelele wote. Watakapopiga kelele wote waitikie kwamba Yeriko inaanguka. Aseme wakaenda, na walipoenda wale makuhani wakachukua zile pembe saba za kondoo wakazipiga, wakazunguka. Walipozunguka ile mara saba wakazipiga zile pembe na watu wote wakapiga kelele. Walipopiga kelele, Biblia inatuambia kwamba ukuta wa Yeriko ulianguka, ukuta wa Yeriko ulianguka, ulianguka kwa maelekezo ya nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima leo ukuta wa maisha yako, lazima leo ukuta uliosimama juu yako, uliosimama juu ya ndoa yako, uliosimama juu ya watoto wako, uliosimama juu ya biashara yako, natabiri juu yako leo, lazima uanguke katika jina la Yesu Kristo. Makuhani wa Bwana wako mahali hapa, wanapiga tarumbeta, na katika kupiga tarumbeta jamani, apige kelele, wakisema kupiga kelele, kuta Yeriko ianguke, kuta Yeriko ianguke, ilichosimama kwa ajili ya maisha yako kidondoke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inatuambia, inasema katika kitabu cha Waamuzi, Mungu akamwambia Gideoni, Gideoni, nataka nikubariki, Gideoni, nataka ninene na wewe kwa sharti moja tu, angusha madhabahu ya baba yako, angusha miungu ya baba yako, angusha miungu ya baba yako, uangushe miungu ya baba yako, uangushe ukuta, uangushe ngome ya baba yako, uangushe ngome ndani ya maisha yako, kwa sharti ili upate kuendelea, ili upate kufunguliwa. Sema amen, amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Naye Mungu ni fundi. Sema Mungu ni fundi.
Mungu ni fundi.
Sema Mungu ni fundi.
Mungu ni fundi.
Sema Mungu ni fundi.
Mungu ni fundi.
Ninajisikia upako wa Bwana, ninajisikia nguvu ya Roho Mtakatifu, ninapoona matendo makuu ya Mungu, ninapoona uwezo wa Mungu, ninajisikia upendo wa Bwana, ninajisikia upendo wa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Gideoni alitaka kuogopa. Gideoni akaogopa, akamwambia Bwana, jamaa yangu ni maskini, mimi ni mtoto mdogo wa mwisho, siwezi. Lakini Bwana akamwambia, upende usipopenda, ili upate ushindi lazima uangushe madhabahu ya baba yako, lazima uangushe ngome ya ukoo wako, lazima uangushe ngome uliyo nayo, lazima uangushe ngome uliyo nayo ili upate kutoboa.
Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ya kutosha. Umelia ya kutosha, unazunguka hivi huko, unazunguka mlima. Bwana ananionyesha unazunguka kama uko kwenye roundabout, lakini hautoke huko, hauendi na huko hauendi na huko hautoke, lakini neema ya Bwana ikutoe na ile madhabahu yote yaanguke, ili upate kutoka, ili upate kuishi, ili upate kutoboa. Maisha yako iwe na amani, maisha yako iwe na baraka. Mungu afungue uchumi wako katika jina la Yesu Kristo hai.
Amina.
Soma. Ndio naye kutumainia.
Ninaye kutumainia.
Rudia tena ile 2:91-2 inasema nini?
Inasema ataweza kumwambia
Inasema hataweza kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu.
Mwenyezi Mungu, wewe ni kimbilio langu na ngome yangu,
Wewe ni nani? Kimbilio langu, ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumainia.
langu, ngome yangu, Mungu wangu ninayekutumainia.
Haleluya.
Amina.
Maana wewe sasa hivi useme Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme Mungu wa fulani. Usiseme Mungu wa fulani, sema Mungu wangu mimi Luka. Mungu wangu mimi Richard. Mungu wangu mimi Christopher.
Amina.
Mungu wangu mimi Daniel.
Amina.
Mungu wangu mimi Yakobo.
Amina.
Mungu wangu, ngome yangu. Maana Mungu naye ana nini? Ana ngome. Lakini ile ngome ya Mungu haipenyi risasi, haipenyi kombora, haipenyi kombora, haipenyi uharibifu wowote. Lazima kila kombora yoyote.
Ya uovu inadunda katika ile ngome ya Mungu. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Ndio maana mwimbaji anasema kwamba ngome nyingine sina, nategemea kwako. Maana usinitupe Bwana, usinifiche Bwana, nipe neema yako katika ile ngome yako.
Amina. Amina.
Unapokuwa ukibariki, sema Mungu, umempatia fulani ndoa, umempatia fulani nyumba, umempatia fulani kazi, umempa fulani kuendelea, na mimi Bwana niko hapa, na mimi Bwana usiniache.
Amina. Amen. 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 Amina. Amen.
Wale wa majusi wako, wale wajasusi wako wanaobariki, wanaoachilia baraka, na mimi Bwana hapa, waniangalie.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina, amina.
Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
46:11 7-11 inasema nini?
46:7 hadi 11 inasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni kimbilio letu.
Ndio. Mwenyezi Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni kimbilio letu.
Njooni muone matendo ya Mwenyezi Mungu, oneni maajabu aliyoyafanya duniani.
Njoni muone matendo ya Mwenyezi Mungu, oneni maajabu aliyofanya duniani.
Hukomesha vita popote duniani, huvunjavunja pinde na mikuki, nazo ngao huziteketeza.
Komesha vita popote duniani, huvunja vunja pindo na mikuki, nazo ngao huziteketeza.
Asema, nyamazeni na kujua kuwa mimi ni Mungu.
Asema, nyamazeni kujua kuwa mimi ni Mungu, mimi natukuka katika mataifa yote, mimi natukuzwa ulimwenguni pote.
Mimi natukuka katika mataifa yote, mimi natukuzwa ulimwenguni mote. 11.
11.
Mwenyezi Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni kimbilio letu.
Mwenyezi Mungu wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni kimbilio letu.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen, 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 amen.
Sema Mwenyezi Mungu wa majeshi ni kimbilio letu, ni kimbilio letu. Maana Mungu naye na nini? Ana jeshi. Kwa sababu wanamuita Bwana, Bwana wa nini?
Wa majeshi, wa majeshi, wa majeshi.
Bwana wa nini? Wakati Bwana anapokuwa akipigana vita kwa upande wetu, anatuma jeshi lake, na lile jeshi lake linapigana vita kwa upande wetu, linapigana kwa ajili ya maadui zetu.
Amina.
Ndio maana hapa inanipa tumaini, inanipa tumaini na shauku kubwa nilipoona Joshua alipokuwa kwenye vita.
Amina.
Biblia inatuambia ilikuwa wakati wa jioni, na ilipokuwa wakati wa jioni, Joshua yuko kwenye vita, aseme Bwana, mbingu zilifunguka, na mbingu zilipofunguka zilitoa mawe makubwa makubwa, na yale mawe yakaanza kuwapiga maadui wa Israeli, yakaanza kuwapiga maadui wa Israeli. Bwana akapigana katika vita, na Joshua alipoona utamu wa vita ya kwamba Bwana amekuwa kwa upande wao, imeshakuwa wakati wa jioni, Joshua akasema, ewe jua simama, na wewe mwezi usimame kuanzia leo, ili tupate kupigana vita. Joshua alijua ya kwamba ikiingia usiku, ukiingia maadui watabakia, maadui watasalia. Mwambie Bwana leo sitaki adui yangu hata mmoja salie, sitaki hata ngome moja leo lisalie, sitaki hata ngome leo lisalie, ngome la uasherati, ngome la kutokuendelea, ngome la wizi, ngome la kutokuishi, ngome la kutokuendelea, la magonjwa. Leo sitaki hata ngome yaachie, ibaki lazima leo iachie, maana wewe Mungu ni Mungu wa majeshi. Unahitaji ile majeshi yako, majeshi ambayo majeshi ya vita, wale makomando wa makomando wanaopigana vita usiku na mchana, wakapigana vita vyangu asubuhi leo, wakapigana vita vyangu asubuhi leo, wakapigana kwa ajili ya watoto wangu, wakapigana kwa ajili ya ndoa yangu, wakapigana kwa ajili ya familia yako, wakapigana kwa ajili ya biashara yako.
Amina. Amina. Hey.
Una haja ya irizi, una haja ya irizi, una haja ya chale, una haja ya nini?
Amina. Hey. Amina. Amen. Hey.
Una haja ya nguvu ya Mungu, una haja ya nguvu ya Mungu.
Amen.
Ndio usimame kwa upande wako.
Amina. Amen. Amen.
Tunamalizia katika Matendo ya Mitume. Hapa ndipo nilisema ya kwamba ile Jumapili nilisema kwamba neno letu liko katika Matendo ya Mitume. Tunamalizia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Ili tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Matendo ya Mitume sura yake ya 12. Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wake wa 5. Mstari wake wa 5 hadi mstari wake wa 13.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume
Sura yake ya 12
sura ya 12 hadi ya 13.
mstari wa 5 hadi 13.
Mstari wa 5 hadi wa 13, nayo inasema, basi Petro alipokuwa gerezani,
Inasema nini? Petro alipokuwa gerezani,
kanisa lilikuwa linamwombea kwa Mungu kwa moyo.
kanisa lilikuwa likifanya nini?
Linamwombea kwa Mungu kwa moyo.
Linamwombea kwa Mungu kwa moyo. Lazima kanisa waombe kwa nini? Kwa moyo, bila unafiki. Kanisa la jioni wamekuwa wanafiki, wanaomba lakini unafiki umewajaa kuliko ibilisi.
Lakini kanisa la wakati huo aseme walikuwa naomba kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wengine tuko humu. Fulani hata angeharibikiwa, hata fulani hata mambo yake asiende, fulani angekwama, hata fulani sio afanye nini, utakwama wewe, atakwama yeye.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatembeza umbea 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 ili fulani aharibikiwe. Hiyo nayo ni ngome. Mwambie Bwana uniponye leo hii ngome ianguke.
Amina.
Ndio.
Usiku kabla ya siku ile ambayo Herode angemtoa Petro hadharani, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili.
Ndio. Ndio. Sema ile usiku ambao Petro Herode anataka kwenda kumtoa ili afe au wawe hadharani. Hadharani. Peupe, mchana peupe. Watu wanakupangia aibu ya mchana peupe. Ndio.
Alikuwa amefungwa minyororo miwili,
Alikuwa amefungwa minyororo miwili.
na walinzi walikuwa wanalinda lango la gereza.
Ndio.
Ghafla malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Ghafla malaika wa Bwana akasema, ghafla Petro yuko gerezani. Malaika akasimama pembeni yake. Alipita walinzi, alipita mlangoni, alipita popote, na walinzi walikuwa wamuoni.
na mwanga ukaangaza kile chumba cha gereza.
Ndio. Kile chumba cha gereza.
Malaika akamgusa ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi.
Malaika akamgusa ubavuni, akamwambia Petro, akisema nini? Ondoka upesi.
Mara ile minyororo iliyomfunga
Mara moja minyororo iliyokuwa inamfunga Petro ikafanya nini?
mikono ikakatika na kuanguka chini.
Ikakatika, ikaanguka chini.
Malaika akamwambia, jifunge mshipi wako, vaa viatu vyako.
Malaika akamwambia, jifunga mshipi wako, vaa viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha huyo malaika akamwambia, vaa koti lako unifuate.
Shule malaika akamwambia, nifuate, vaa koti lako unifuate mimi.
Petro akamfuata nje, lakini hakujua kama hayo yaliyofanywa na huyo alikuwa anaota.
Petro akamfuata nje. Na malaika alikuwa anaota. Petro alikuwa anafikiri ni ndoto. Unajua kuna vitu vingine utafikiri ni ndoto lakini ni reality. Kuna vitu vingine utafikiri ni ndoto. Mungu atakapoanza kukushangaza mbele ya adui zako, utafikiri ni ndoto lakini ni reality. Unajua Petro alifungwa mchana kati. Petro alivuliwa viatu. Unajua mfungwa kitu cha kwanza huwa kwanza wanamweka chini. Wanamweka chini ya nini?
Ya ulinzi.
Ya ulinzi. Vua viatu.
Toa mkanda.
Na mkanda, wanamtoa na nini?
Na mkanda.
Ushawahi kuona mfungwa anavaa mkanda? Ushawahi kuona mfungwa anavaa viatu?
Hapana.
Akamvua viatu, akamvua na mkanda. Maana bana kuzalilisha katika ulimwengu wa roho. Lakini yule anayekuja ili akupe heshima kukutoa katika ufungwa wa kuzalilika, kutoka katika ufungwa wa mateso na manyanyaso, ni Mungu peke yake. Lazima leo afanye kitu kwa ajili yako.
Amina, amina.
Ndio.
Walipita kituo cha kwanza cha ulinzi
Vituo vilikuwa vingapi? Cha kwanza cha ulinzi, cha pili kina kama komando.
na cha pili, halafu wakafika kwenye mlango wa
Wakafika kwenye mlango wa nini?
chuma
Mlango wa chuma.
wa kuingilia mjini.
Kuingilia mjini.
Huo mlango ukawafungukia wenyewe.
Ule mlango ukaachia wenyewe, ukajifungukia wenyewe. Mlango wa chuma akasema, kuna mheshimiwa wa waheshimiwa ambaye siwezi kusimamia maisha yake, siwezi kusimamia vitu vyake, acha nijiondokee mwenyewe, niache. Mungu atakapokushangaza na atakapotuma malaika wake kwenda kukusaidia kutoka ulipowekwa, maadui wataachia njia wenyewe, maadui wataachia njia wenyewe, milango itafunguka yenyewe.
Amen. Amen, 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 amen. Amen. Amina.
Utafikiri ni ndoto lakini ni reality.
Amina.
Utafikiri ni ndoto lakini ni ukweli. Bwana anapokuikalisha na wakuu, Bwana anapokuikalisha na waheshimiwa, utafikiri ni ndoto.
Hey. Hey. Amina.
Huyu ni mimi au sio mimi?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio.
Nao wakatoka nje, wakawa wanatembea katika barabara moja,
Nao wakatoka nje, wakawa wanatembea katika barabara moja, na mara yule malaika akamwacha Petro peke yake.
na mara yule malaika akamwacha Petro peke yake. 11.
Ndio.
Hapo ndipo Petro alipotambua
Hapa ndipo Petro alipotambua kwamba yaliyotukia sio ndoto.
yaliyotukia, akasema, sasa najua kwa hakika
Ndio. Sasa najua kwa hakika
kwamba Bwana amemtuma malaika wake akaniokoa mikononi mwa Herode na kutoka katika mambo yale yote
kwamba Bwana amemtuma malaika wake akaniokoa mikononi mwa Herode toka katika mambo yale yote
watu wa Israeli walioyatazamia.
waliotazamia. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Unajua kuna watu wanaweza wakakutendea mabaya, Lakini yale mabaya ambao wanayokutendea wakakudhalilisha. Lakini Mungu ambaye unayemuomba leo na Mungu ambaye unamuomba kila siku atakutoa ndani ya ile aibu yao waliokuweka ndani, alafu anakuweka mbele yao ukiwa uko tofauti na jinsi ambavyo walivyokuwa na kufikiria, ukiwa tofauti na mambo ambayo waliokufanyia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Petro kuingia ndani waliona, lakini kutoka hawakujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliokuroga walijua wamekufunga, lakini utakapofunguliwa hawatajua umefunguliwa kwa njia gani.
Yes. Amen. Amen.
Watajua fulani amekuwa huru tu, watajua fulani umefunguliwa, watajua fulani umefunguliwa.
Amen.
Wataona yale matendo tu ndio ambayo yatakuwa yakishuhudia, yale matendo ya kimungu ndio yatakuwa kwa fulani ameoa, fulani ameolewa, fulani ana gari, fulani ana jumba, fulani bwana anaendesha gari, fulani ana mjengo, fulani ana ghorofa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipoyagawa mavazi yake,
Yes.
walipomvua mavazi na wakayagawa, Biblia inatuambia alipofufuka, alifufuka akiwa na mwili wa utukufu, alifufuka akiwa wa ajabu, tofauti na jinsi ambavyo alivyozikwa, alikuwa wa ajabu.
Yes. Amina.
Na wewe maisha yako ambao walioyafunga, lakini leo Bwana ataangusha ngome.
Amina. Amina.
Atakapoangusha ngome, utukufu wa nyumba ya pili utashinda utukufu wa nyumba ya kwanza.
Amina. Amen. Amen.
Utukufu wa nyumba ya pili utashinda utukufu wa nyumba ya kwanza.
Amen. Yes.
Utazidi utukufu wa nyumba
Ya kwanza.
Ya kwanza. Amen. Amen.
Yawezekana walikutupa huko mwanzo, Bwana akataka kuokota, utukufu wa pili utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
Amina.
Yawezekana mume wako alikutupa, yawezekana mke wako alikutupa, lakini ya pili ambayo Bwana anaenda ifanya, atafanya ya utukufu kuliko ile ya kwanza.
Amen. Amen.
Yawezekana ulianguka kibiashara, biashara yako ilianguka, lakini biashara ya pili ya utukufu wa nyumba ya pili utashinda biashara ya nyumba ya pili ya kwanza.
Yes. Amen. Amen.
Kila lolote lililokufa utashinda, kwa maana utukufu wa nyumba ya pili utashinda utukufu wa nyumba ya kwanza.
Yes. Amen. Yes.
Amina. Amina.
Petro akatoka, na katika kutoka walinzi wa kumuona, majini wa kumuona, wale wa majusi, wale wapelelezi ambao wako katika lile jengo hawakuona.
Amina, amina, amina.
Walimuona tu jamaa anaingia, lakini kutoka ukapiga upofu.
Yes.
Akapita lango la kwanza, walinzi wa kumuona.
Amen. Mm.
Kapita lango la pili, makomando wa kumuona, magereza wa kumuona. Akafika katika chuma ya mji ambayo ilikuwa chuma ambayo mtu hawezi kupita. Chuma yenyewe akasema, huyu amebeba utukufu juu ya utukufu, wewe upite tu, ujiendee zako, sisi hatuwezi kuruhusu.
Amen.
Mungu akifungua ni nani anaweza kufunga? Mungu akiruhusu leo ufunguliwe, ni nani anaweza kuzuia? Mungu akisema uolewe, ni nani anaweza kuzuia? Mungu akisema uzae watoto, mama, Mungu akisema uzae watoto, utazaa watoto na utapata mimba, hakuna atakayezuia, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Lazima Bwana afungue. Simama mahali ulipo tuangushe ngome.
Amen.
Simama mahali ulipo, tunataka kuangusha ngome.
Amen.
Simama mahali ulipo, tunataka kuangusha ngome. Yule aliyeko tayari kuangusha ngome, kujua kwamba leo ngome inaanguka, lazima uwe na furaha, lazima uwe na furaha.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Amen.
Yeriko, Yeriko, Yeriko,
Chini, chini.